Okay, sawa. Bado tuko live kupitia Kunguge TV online na hii ni Morogoro City Without Ocean. Kuna mwamba yeye ana mambo mengi sana anataka kuyazungumza kuhusiana na mtu kazi Mandonga. Bwana bro, vipi?
Poa, niambie kamkuu.
Wanakutambua kama nani mzee mwenzangu?
Mimi natambulika kama Konkala mtu mbadi.
Huyu anaitwa Konkala, mtu mbadi. Hebu tuambie unamfahamu vipi mtu kazi Mandonga?
Fahamu Mandonga kama kakaangu mkubwa na ni bondia wangu, yani namkubali mwanzo mwisho.
Na hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Unatabiri nini kuhusiana na fight?
Si hatuongei sana, tunaenda tu kuua mtu basi.
Da, yani kila tunayezungumza naye anasema atakufa mtu, tunaenda kuua. Basi inabidi tukodishe machela tuwe nayo pale pembezoni mwa ring.
Kuja nayo.
Sawa, wacha sasa nirudi kwake Mandonga mtu kazi, tumsikie yeye sasa anataka kutuambia nini. Mimi sina mashaka naye. Mandonga, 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 Mandonga. Naam, asante sana. Narudi kwako. Mimi nakufahamu kama Mandonga mtu kazi na haujawahi kuniangusha kwa sababu mimi naelewa shughuli zako, hauna kazi mbovu. Hapa tunataka tuzungumze kitu kimoja kuhusiana na fight yako ya tarehe 29 pale Tanzanite Complex. Watanzania wanakutazama dunia nzima na kuangalia sasa hivi live kupitia Kunguge TV. Hebu waambie Watanzania, umeandaa surprise gani kwa huyu bondia ambaye anataka kuja kupanda nawe ulingoni siku ya tarehe 29?
E bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha leo na wadau wangu wote, na nikiwa na waandishi wa habari tunafanya interview na wanashuhudia Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na hapa naongea niko na familia yangu. Ila anachosema vipi, unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huyu bondia Mama Jiti Mawe, usiku wa visasi, kipigo kinamhusu tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, yaani akaa akijua kabisa. Mandonga kaja na slogan nyinginewe ambao alikuwa na ngumi ndoige inaokata kona, alikuja na peresu peresu, akaja na sugunyo, akaja na ngumi mchomoko, alikuja na ndukube. Sasa amekuja na ngumi ya kigeni inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi.
Ebane, ebane, Kingalu, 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 Kingalu. Nasemaje? Bado tunaendelea, tuko Morogoro na sisi ndio wenye Morogoro. Anaitwa Karim Mandonga mtukazi, na alichokisema huwa mara nyingi akiongea haongei vitu vya uongo. Tunataka tumsikilize tena Mandonga. Ametuambia kila ambacho atakifanya akikutana na huyu bondia ambaye amepotea njia. Mimi nasema amepanda mtungi wa vibwengo. Kwa hivyo tunataka tuone hiyo tarehe 29 the way vile ambavyo atakaa. Sasa Mandonga, narudi kwako. Mashabiki wako unataka kuwaambia nini kuhusu hiyo tarehe 29 pale Tanzanite?
E bwana, mashabiki wangu wa mkoani wa Morogoro wote na waliokuwa nje ya Morogoro wataofika tarehe 29 usiku wa visasi. E bwana, tarehe 29 usiku wa visasi, ninachoahidi ni kimoja tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mama Jiti Mawe hawezi kumaliza raundi kwa Mandonga mtukazi. Lazima tumpige KO. Raundi ya pili akitoboa, raundi ya tatu amalizi. Uhakika kumpiga tunao. Kwa sababu hii ngumi Chief Kingalu Mwanabanzi ni ngumi ambayo ilobarikiwa na machifu. Hii ngumi ukikutana nayo, tukitaka tuombe mvua inanyesha, tukiomba jua linawaka. Ni ngumi inachana milima. Sasa kama unakutana nayo wewe, kama hajakaa chini Mama Jitu Mawe, e bwana, atakiwa akaombewe na Chief Kingalu Mwanabanzi, ndio usalama wake.
Da! Eh bwana, kama unatuangalia sasa hivi tuko live kutoka Morogoro, Tanzania, na tuko na mwamba huyu, ndio championi wetu sisi watu wa Morogoro tunamtambua. Hii ngumi mpya ya Chief Kingalu, bwana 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 bwana, tunaambiwa inachana milima. Mimi tangu nizaliwe niliwahi kusikia historia ya Musa alitumia fimbo kutawanisha bahari, ila leo ndio nakuja kusikia Mandonga ana ngumi mpya inachana mlima. Mimi sina la kusema. Tarehe 29 tukutane kwenye usiku wa visasi pale Tanzanite Complex. VVIP shilingi 20,000, VIP 15,000 na kawaida shilingi 7,000. Sisi kama watoto wa Msamvu, watoto wa Morogoro, tupo kwa ajili ya kumsupport Mandonga. Mandonga, kabla sijarudi kwa wadau, familia waweze kutoa neno la mwisho na vibe, neno lolote la mwisho ambalo labda unajisikia kutaka kusema, maana hii mechi ni yako, huu mji ni wa kwako na sisi ni wanao. Chochote ambacho unajisikia unataka kusema, funguka, kwa sababu dunia inakuangalia. Karibu.
Oya wanangu, wanakwambia siku zote ukitaka kujikojolea jikojolea wakati wa mvua. Mandonga mtukazi amekuja kivingine. Yaani amekuja na masira makali kwa sababu hapa ndo nyumbani na hapa ndo nilipotoka. Ukisikia Mandonga mtukazi ni mtu wa kazi. Nyumbani kwetu Msamvu. Ndio maana niko hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Lakini Mama Jiti Mawe kipigo kinamhusu.
Lazima tarehe 29 tulete heshima ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Yaani tunapeperusha bendera kwa heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Lazima ajue Chief Kingalu Mwanabanzi ina maana gani. Ni ngumi iliyobarikiwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Mandonga, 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 Mandonga. Ua, ua, ua. Asante sana, asante sana wana Morogoro, asante sana Tanzania, asante sana Msamvu. Hivi ndivyo ambavyo umeweza kushuhudia vibe la kibabe kutoka kwa Team Salange. Hawa ndio washikaji ambao Mandonga before hajaamua kufanya shughuli zake za kucheza ngumi za kulipwa, alikuwa akifanya shughuli zake hapa akiwa kama ni mmoja wa vijana ambao wanafanya shughuli zao kwenye stendi hii ya mabasi ya Msamvu. Bana, mimi naitwa Calvin kutoka Kunguge TV Online. Mimi nasema tarehe 29 tunakutana Tanzanite Complex tukashuhudie kile ambacho kitaendelea. Mimi naitwa Zombie President. Ciao.